Pesa, alama 3, magoli 2.
Nini tena?
Ushindi huu mnaashiria kwamba ndo mnataka ubingwa msimu huu kindakindaki.
Timu bora. Ubingwa tushachukua miaka mitatu minne mfululizo, wengine mitatu mfululizo. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi rekodi yetu haijavunjwa na mtu yoyote. Nia yetu tunataka kuvunja rekodi ambayo tuliojiwekea wenyewe, mwingine asichukue minne. Kwa hiyo nia ndio hiyo, na timu yetu ni bora, tutachukua inshallah.
Nia mnayo na matokeo mnayapata.
Mpaka sasa hivi yani kila mtu anaona, haina haja ya kukwambia. Kwa sababu hata mechi tunazoshinda sio nyepesi, unaona, lakini tunapata matokeo na hapa tunajiandaa, ndio tunaelekea Bukoba.
Shabani, Simba inapata matokeo, lakini wachambuzi wetu wanazungumza kwamba kipindi cha pili Simba inakata upepo. Shabani, unaliona kama shabiki wa Simba?
Mimi ninachojua timu yangu inafanya kile ambacho mwalimu kaagiza. Tunachohitaji pointi 3. Huwezi kupata matokeo alafu baadaye utumie nguvu nyingi kama vile unakimbiza swala. Pointi 3 zimeenda kupatikana, tukimbizi swala. Timu yetu wastaarabu, mwalimu katoa vyuma, katia vyuma vingine vimerelax, tumepata goli 2 na pointi 3 na clean sheet nyingine tumezidi amezidi kujiongezea pin pin Kamara. Kwa hiyo kama wao walitaka muda wote watu wakimbie, basi waende Kenya katika riadha. Lakini Simba klabu yetu ya mpira tunacheza kutokana na nafasi. Tukipata nafasi tunazuia goli zetu, tukishamaliza tunachukua pointi 3. Hayo maneno mengine kama timu icheze vizuri sisi haitusaidii. Unaongoza ball position unafungwa, faida iko wapi?
Hamna faida.
Kwa hiyo sisi tunachohitaji pointi 3, tupate pointi 3. Hayo mengine maneno yao sisi hatuhusu.
Mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye furaha kuliko wote hapa nchini.
Mashabiki bora sio wenye furaha. Sisi na ndo tuna tunzo ya mashabiki bora Afrika nzima.
Na wenye furaha zaidi.
Na sisi na ndo wenye furaha Afrika nzima kuliko mtu yote. Kwa hiyo furaha yetu inazidi kuendelea.
Sio shida zenu kabisa.
Hatujatekwa sisi Kongo. Hatujatekwa.
Ila mmewataka wenzenu hapa.
Hatujatekwa. Waarabu tuliwaambia tu, Watanzania ustaarabu wetu hivi, tukawazunguka, tukaambia tulieni hapo, kueni kama vile mnakula chips mayai, mkimaliza mnaondoka zenu, lakini tushachukua pointi 3.
Wanakuambia kisasi kitaenda kulipwa kwao Tunisia.
Hakuna klabu yoyote itakayoweza kulipa kisasi zaidi yetu. Sisi ndio Simba Sports Club. Na muamini Abasi Ali atatangulia kuweka mipango sawa katika nchi yao. Kuna balozi yetu, tutafanya vizuri na hatutotishwa na mtu yoyote. Sisi ndio Simba Sports Club wana Lunyas.
Lakini hata Kongo pia walikuwepo mabalozi Shabani.
Inategemea mipango yenu. Mnachukua wauni waende washangilie, baadaye wanaenda kuwakaba. Kwa sababu walichukua wauni wakaona wao ndio wako wengi. Wauni wale wale waliowachukua wakawashangilia ndio baadaye wameenda kuwakaba.
Wakadhani wenzao, kumbe sio wenzao.
Kumbe wale wazee wa vumbi wameenda kuwakaba. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi nalo.
Tuzungumzie kiwango cha Debora Fernandes. Watu wanasema kwamba sasa hivi kina drop tofauti na alivyokuwa ameanza mwanzo, lakini Okejepha kiwango chake yeye kinapanda tofauti na alivyokuwa ameanza mwanzo. Shabani.
Hayo maneno yao. Na kinachowaponza zaidi namba 17. Ndio maana wanatengeneza kwamba yule bwana kiwango kimeshuka. Debora Fernandes Mavambo. Debora Fernandes Mavambo bado yuko vizuri na yuko bora, na niwaambie wana Simba hakuna chochote, yani kama kafashoga yuko vizuri tu, hana matatizo.
Sio shida zao kabisa.
Si unajua kifashoga watu wanapita kafa nani anti kesi ya acha afe tu, hamna lolote, hamna matata.
Matanga, sura matanga.
Kwa hiyo Debora Fernandes Mavambo namba 17 ameiongezea ubora zaidi ya yule mwenye mguu mbovu aliyotoka. Kwa hiyo wanaweweseka wao.
Wanaweseka, wanamtafuta.
Ndio maana katika ushindi sisi tukishinda wao wanataja viti.
Wanaumia kweli.
Wanataja viti. Timu imeshinda wanatajaje viti? Taja pointi 3.
Wao viti
Viti vinanunuliwa, pointi 3 hazinunuliwi dada.
sijui vimevunjwa.
Hayo mengine.
Mashabiki wa Simba wakorofi.
Hayo mengine sisi tumechukua pointi 3 katika target yetu. Kila mechi tupate pointi 3. Tumechukua pointi 6 mechi 2. Wao wamechukua gongo 2 bana.
Hata kesho kwa mtani wako anacheza hapa dhidi ya Mashujaa, unamuona wapi?
Naomba wafungwe. Naomba wafungwe. Siwatakii mema Yanga, mimi niseme ukweli. Unajua mimi sio mnafiki. Siwatakii mema hata dakika moja Yanga. Huo yani wala ndio ukweli. Kama kuna Yanga anasikia na asikie. Na wala sina siri. Kwenye mechi ya kimataifa niliwaombea Almanusura mpata sare, na nimeomba kundi hili la kimataifa wamalize na pointi 2. Kesho Mashujaa na ndo familia ya Simba Sports Club.
Wewe usiniambie aliwasumbua kule kwao kidogo.
Yes. Ndo tumewaambia Mashujaa fanyeni kazi. Kama tuliwanyonga dakika za mwisho kule Kigoma, tumieni zaidi ya nguvu ile ili muweze kumteketeza huyu nyuma mwiko. Mwiko uzidi kuganda pale ulipokuwepo usto.
Hata ama uwanja nasikia akifungwa tena na hapa.
Asi wamekuja magetoni. Geto letu kitanda futi 3.
We.
Ukigeuka huku ukuta, ukigeuka huku mwili wa Simba.
Kuoka huko chini.
So chini unakuta mwili wa Simba. Si geto letu. Si unajua au hujui futi 3. Maisha ya zamani ukiwa na kitanda futi 3.
Sikia kidogo kama cha boarding.
Ukiwa na kitanda futi 3. Ina maana mtu ukigeuka huku ukuta, ukigeuka huku unaenda kumkuta mwenyewe mwenye kitanda chake. Ndio sisi Simba Sports Club.
Geuka huku Simba, geuka huku ukuta.
Unaenda kugonga ukuta unarudi tena kwa Simba.
Anakwambia Simba Yanga wanakuja kuibukia kwa Mashujaa kesho.
Inshallah kesho Mwenyezi Mungu asaidie waje kuibuka kweli. Kama waliwafunga mashabiki wao viunoni kamba wafungue getini ili mtu afunguke na akufunguka Benjamin Mkapa, na kesho hawafunguki tena.
Prince Dube ameombewa, mashetani amekwisha.
Ya nini?
Mashetani walikuwa wamemfunga.
Si kesho utaona hapo shughuli dada. Kwani kwa na wasiwasi? Si kesho. Sasa hivi 12, kesho hapa saa 10 mpaka sasa hivi shughuli imeisha, Mashujaa anaondoka na pointi.
Mapema tu. We. Kama sio moja basi pointi tatu kabisa.
Tunawaombea dua Mashujaa kesho washinde. Sisi Simba, familia yetu kesho Mashujaa hapo.
Wanachokidai wao wanasema ya kwamba alama zao tatu nyinyi ndio mnazo.
Nani hao?
Watani wenu. Yaani wanasema zile tatu kwa ajili ya kuwazidi nyie zipo mikononi mwenu.
Maneno yao wanauaga wanazungumza hiyo, na sisi hatukatai. Simba klabu ya mpira, kama alama zetu sisi na ndio zitakazowapa wao ubingwa, basi inshallah tuone alama zetu nafasi ya pili watakapozichukua hapo tumuone bingwa atakuwa nani. Mpira unaochezwa wa Simba na Yanga kuna vitu vingi, kila mtu anaona. Tumeona ile mechi iliyopita, hamna mtu asiyoshuhudia kwa kitu. Mechi iliyopita tumeona udhaifu wapi ulikuwepo ndani ya pitch. Simba amecheza vizuri, ametengeneza nafasi nzuri, lakini mwisho wa siku mwamuzi aliamua mchezo akashindwa kuamua mchezo. Sasa kama watatumia technical zile, sisi tutakubali, tutawapa pointi 6, lakini sisi bingwa. Sisi ndo Lunyasi.
Wao wataangusha wapi?
Hatuna wasiwasi.
Sasa wao wataangusha wapi tena?
Watadondosha.
Wapi kwa
Kwani
Maana
nani?
ulitegemea kama nyuki ataweka manundu? Na nyuki yule yule mwaka jana wamecheza Dodoma, mwaka huu wanaenda kucheza kwao Tabora.
Wanakwambia hivi nyuki yule yule na nyinyi kwa mtadondosha alama mkienda kwa raundi ya pili.
Raundi ya pili tunaanza naye, tunamgonga kama zile tulilomgonga hapo.
Tatu kavu.
Sisi ndo Lunyasi.
Nyinyi ndo Simba
Kwani unapokuwa namba 7 Afrika unakuwa umepewa kwa sababu ulikuwa kwenye disco au kwenye mpira?
kwenye mpira.
Sisi tumefanya mambo makubwa kwenye mpira, ndio maana tuko alama ya 7 katika vilabu bora Afrika.
Na
Wakati tunapewa ushabiki bora, tulikuwa tumeshabikia nyumbani au uwanjani.
nyumba uwanjani.
Sisi na ndo mashabiki bora katika ukanda huu. Kila kitu sisi tuko juu. Kwa hiyo wao waache waseme, hatuogopi makelele yao. Acha waseme, hata wao wakimpa refa tukifungwa tumeenda kukubali, lakini sisi ndo mabingwa na tulichukua mara 4, rekodi yetu hawaivunji, tunaivunja wenyewe hiyo rekodi.
Ally Kamwe anazungumza na kusema ya kwamba nyinyi ndio mnaongoza kwa kufanya vurugu katika taifa hili la Tanzania. Kile mlichokifanya katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni dhahiri, mnabidi mchukuliwe hatua kwa maana mmeifedhehesha nembo ya taifa ya Tanzania.
Kabla hajawa msemaji huyo ambaye ulomsema wa nyuma mwiko, Mwandike alipigwa na wachezaji wa Yanga na Yanga walivunja viti Benjamin Mkapa wakati yuko chuo anasoma uandishi wa habari kama nyinyi. Walimpiga Mwandike na viti wakavunja. Haya, kipindi kile Simba alimvunja viti kwa nani? Kama hajui historia waje kwenye library zetu Simba, tunajua historia zote. Wao ndo waliofanya vurugu uwanja wa Uhuru, wakarusha mikojo uwanjani kwenye